Wewe nakuona wewe unategea wewe. Acha kabisa zako hizo. Hiyo huu hapa mimi nakununulia.
Yaani hapo sielewi chochote, yani sielewi.
Wewe nini wewe? Ehe. Piga hiyo.
Huyu anataka mimi nilewe sana, mimi nikilewa sana naweza Ah,
Eh, si wakubake vizuri wewe.
Ushindwe shetani haraka haraka, toka pepo mahali hapa. Vijana wamekaa na wazee wamekaa, baada ya kwenda kufanya kazi wamekaa kila boni, wanapiga kamnyweso baba, wanapiga moja mbili tatu baba. Hili pepo ni baya na kwenda kuwakomboa huko walipo. Vijana wangu, Bwana anawapenda sana. Bwana japo tukisoma kwenye maandiko nasema mpe jirani yako kilevi. Unamaanisha nini? Kwamba mpe jirani yako kilevi ila asilewe sana. Na pia Bwana aliwahi kufika katika Kanani pale, aliwakuta watu wamepoza poza hawajachangamka, akawapa kamnyweso. Sasa kuwapa kamnyweso akachangamka, lakini hawakuchangamka sana. Mnapongeza walevi, mnapenda ushindwe shetani. Usinipe mimi, situmii vitu kama hivyo, situmii vitu kama hivyo, Situmii kabisa.
Utumie. Na Mungu akusaidia kupata.
Sasa mnajua mnachokifanya ni makosa. Mimi nataka niwaombee, niwatoe huko mlipo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amen.
Nipe, sijaona.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amen.
Hapa naona kabisa naenda kufungua kanisa katika ubanda. Sasa tuingie katika maombi. Baba, katika jina lako na kwenda kushusha upako wako hapa. Nimekaa na walevi, walevi wanaume watatu, mwanamke mmoja, wamekaa hapa wanaleviana. Baba, nakwenda kuwashushia moto, nakwenda kuwashushia gharika, nawashushia kila mmoja.
Amen.
Pepo la pombe likaishe, likashindwe shetani, shindwe shetani, lika baba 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 chapa, ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa Ebeneza, watoto wa Kutoka, watoto wa Galilaya.
Amina. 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 Watoto wa nje.
Watoto wa nje mule mule, oh, hizi hapa kwa wewe nakubali mwanangu gai gai. Wewe bado poa tu. Wewe hizi hapa. Hizi hapa. Wewe kwani eti mkinywa hiyo hapo mnalewa mlewi?
Ah, tulewe kabisa.
Amlewi.
Yaani sikiliza mchungaji, nimesha kuelewa kwa kitu kimoja. Umesema kwamba kunywa kidogo na jirani yako ila msilewe.
Ndio.
Sasa mchungaji,
Mpe jirani yako kilevi.
Hebu
Mimi nilikuwa nasoma maandiko humu kwenye nini? Kwenye simu Biblia jamani, msiniingize shetani.
Lakini usilewe. Lakini hapana.
Wewe
Hapana bwana, mimi situmii vitu kama hivi.
Wewe usilewe, usilewe tu.
Ah, Mwanzo nimesema na wanaume watatu.
Ng'ombe. Mpe, mpe.
Huyu amekuja amenifurahisha sana.
Na mimi nimekuwa mwanaume wako.
Anakufurahisha.
Mpe kidogo na yeye aonje.
Mimi lakini mwanaume wangu bwana. Mnataka mnipe nini?
Mpe, mpe, mpe.
Nyie mwenzenu mimi sinywaji.
Kapiga tu kamnyweso kidogo, lakini usilewe.
Sinywaji.
Ah ah, usilewe.
Nampa bwanangu mpya.
Sinywaji.
Mpe bwana.
Mwanangu mpya nampa mwenyewe.
Unanishusha chini kabisa. Mwenzako sinywaji. Mwenzako sinywaji hapa naogopa mimi hapa mchungaji.
Ah, nyoka mjomba.
Kidogo eh? Haya.
Amekuwa fundi.
Ah, hapo
Niongezeni tena kidogo jamani.
Ah, tukuongezee tena.
Tena nipe hili hapa.
Ah.
Kumbe yenyewe tamu hii.
Ah, ay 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 ay, ay. Ah, mchungaji. Mchungaji, mchungaji.
Je, jamani, masela eh.
Oh.
Majita.
Yo.
Wauni.
Oh.
Oe.
Yeah.
Hatari.
Hatari.
Kelele sherehe.
Yeah,
Eti jamani, eti masela jinsi yangu iko wapi hapa?
Tungi.
Jinsi yangu nimetafuta muda mrefu sio eti jinsi yangu iko wapi? Unayo hapo?
Ipo Mbagala.
Kacheka.
Mbagala.
Mbagala.
Mbagala kwa Lulenge. Sasa lakini jinsia yako huyu ni mme wako.
Kigamboni makaburini.
We, kumbe mume wangu.
Huyu Mme wako.
Eti sasa jamani, eti mimi mwanamke mwanaume, eti usielewe eti.
Wewe mwanaume.
Eti mimi mwanamke mwanaume.
Mwanaume mwanamke huyo hapo.
Ajijue.
Basi ngoja ninyi afu ndo nitakunywa juu ya meza.
Wewe mchungaji Huyu
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako.
Pia sijawasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emibazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.